Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu tena kwa sababu ya neema yake katika alfajiri ya leo. Very sorry kwamba tumechelewa na leo tumelazimika kuwa mbali kidogo na madhabahu ambayo tumekuwa tunafanyia huduma kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu. But Mungu akubariki sana kwa vile ambavyo naamini uko pamoja na sisi, wewe ambao unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu hiyo wale wengine kule itabidi waendelee tuki vingine, lakini na sisi tutaendelea hapa. Mungu akubariki sana na endelee kukupa neema zaidi. Ibada haipaswi kuahirishwa kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba tuendelee mbele kidogo kwa vile ambavyo Mungu ametupa neema. Alfajiri ya leo tumepata neema ya kuendelea kuwa hai. Naomba nimshukuru Mungu, then tutaendelea. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa sababu pendo lako ni kubwa, neema yako ni kubwa katika maisha yetu. Ninasema asante kwa vile ambavyo Mungu mtakatifu Baba yetu umekuwa pamoja nasi. Thank you for this time, thank you for this morning and this day, God. We thank you because we know that it's just only your blood and your hand upon us. Father, we thank you because you kept us well. Tunakutukuza Bwana wangu na Baba yangu kwa umetutunza vyema. Yesu, libarikiwe jina lako takatifu Mfalme. Alfajiri ya leo, e Bwana wangu na Baba yangu, nimekuja kwako nikikusihi Mungu mtakatifu kwamba Bwana tunaomba tena kibali machoni pako, tunaomba kibali mbele zako Mungu mtakatifu. E Bwana wangu, kwamba ukazungumze nasi, ukaendelee kusema nasi, e Bwana wangu, ukaendelee kujidhihirisha katikati yetu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema, Mungu mwaminifu, Mungu usiyezuiliwa na chochote wala na mipaka yoyote ile. Bwana, asante kwa sababu unafanya jambo tena alfajiri ya leo katika jina la Yesu. Amen. Kwa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ulipo Mungu akubariki sana kwa vile ambavyo Bwana ameendelea kukupa neema na vile ambavyo tumeendelea pamoja. Tunamshukuru Mungu sana kwa yale ambaye amekuwa unatufuatilia kwa karibu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Basi alfajiri ya leo ninatamani tuendelee tena kwa namna nyingine, na Mungu anatupa neema ya kwenda mbele zaidi katika jina la Yesu, kwenda ndani zaidi kuhusiana na mwili alfajiri ya leo. Jana tulizungumza kidogo na leo jana tulizungumza kwa kiasi kikubwa, samahani, lakini hata leo pia tutaendelea kidogo kuhusu mwili, lakini tunaendelea kwenye ule mstari wetu pale. Roho Mtakatifu anaendelea kutufafanulia kuhusu mtu na yale maeneo yake matatu jinsi yalivyo. Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. Sasa tunamshukuru Mungu sana. Nasoma mstari wa 7 wa kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Yesu asifiwe. Sasa tunaona hapa kwamba Mungu alipofanya mtu alitengeneza kwanza, alizungumza. Nikasema baada ya Mungu kusema kwamba tunafanya mwanadamu automatic alikuwepo tayari, ulimwengu wa roho alikuwepo. Sasa kwenye ulimwengu wa mwili ndio ilikuwa bado hajafanyaje, hajatokea. So Mungu anakuja kumdhihirisha hapa sasa kwenye ulimwengu wa nini, wa mwili. Kwa sababu Mungu anapozungumza before kitokee hicho kitu tayari kipo, anapokitamka tayari kipo. Kinacho inasubiriwa tu majira ya kuwa manifested. So Mungu hapa anazungumza. Kwa hiyo hapa anatengeneza, anaanza sasa kufanya mwanadamu sasa aonekane katika ile sura sasa tayari kwa mfano tayari ameshatengenezwa. Kwa mfano tayari ameshatengenezwa. Tufanye mtu kwa mfano na sura. Sasa hapa tayari kwa mfano ameshatengenezwa kwa lile neno, ameshatengenezwa. Ulimwengu wa roho yupo. Ule upande ambao mwanadamu ambao hauonekani. Ngoja niseme hivi kidogo, nifafanue kidogo. Mwanadamu au mtu anaishi katika maeneo mawili at once. Mtu yeyote yule anaishi katika maeneo mawili at once. Anaishi rohoni na anaishi mwilini. Anaishi ndani na anaishi nje at once. So ana exist ulimwengu wa roho Lakini pia anakuwa manifested wapi? Mwilini. Sasa kwa sababu hiyo anaposema na tumfanye, tayari kule kwenye ulimwengu wa roho tayari mwanadamu alikuwa ana exist, mtu alikuwa ana exist kabisa na muonekano wake alikuwa ana exist vizuri, ila kwenye habari ya kuwa manifested, yani physically ilikuwa bado. Kwa hapa Mungu anatengeneza mwili, na jana nilisema kidogo kuhusu mwili. Tutaendelea ndani zaidi. Kwa Mungu alipomtengeneza mwanadamu katika haya maeneo yote, eneo moja linatumika kama chombo cha kufanyia kazi duniani, kwa sababu kimsingi mwanadamu dominion yake juu ya viumbe wengine, dominion yake haitokani au domination yake kule ile kuwa dominant, yani ile kudominate kwake, kule kutawala kwake hafanyi katika mwili tu, no, anaanzia kwanza rohoni. Si kama tunaelewana? That's why whatever you do before ikuwe manifested, tayari imeshafanyika wapi? Ulimwengu wa roho, imeshafanyika spiritually. Kwa sababu hiyo, yani kila kitu ambacho unakifanya, yani kabla kitokee kwanza mwilini, tayari unakuwa umeshakifanya kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Mara nyingi sana kinakuwa kimeshafanyika, lakini kinakuwa kimeshafanyika tayari kabla hakijatokea katika ulimwengu wa mwili. Sasa hapa Mungu anatengeneza mwili sasa, anauumba mwili katika, au anatengeneza sura ya nje, outfit, au ule mfano tayari. Sasa kinachofuata ni nini? Ni sura. Sasa kwa hiyo Mungu anatengeneza sura hapa. Nataka ukumbuke na kujua ni hiki kwamba mwili ni sura ya Mungu. Mwili wako ni sura ya Mungu. Sio kama unaelewa? Kwa sababu wewe ni mfano kwa kule ndani, ni sura kwa huku nje. Bwana Yesu asifiwe. So maeneo yote mawili yanamuhusu Mungu kwa asilimia zote 100. Maeneo yote manne ni mali ya Mungu kwa asilimia yote 100. Hayahusiani na wewe mwenyewe kama mmiliki. Hayahusiani na nani? Na kiumbe kingine chochote. Hayahusiani na kiumbe, yanahusiana na Mungu. Ni mali ya Mungu. Jamani, Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana ukajua kwamba kule ndani mfano, huku nje sura, vyote ni vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila kitu Mungu anakuwa amekitengeneza kwa nini? Kwa makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu Mungu anakuwa amekitengeneza kwa nini? Kwa makusudi yake. Kwa sababu hiyo sasa Mungu anakuwa amekitengeneza kwa makusudi yake kama kilivyo, hivyo kilivyo. Kwa sababu hiyo ni muhimu ukajua kwamba kimetengenezwa hivyo kwa sababu gani? Ni kwa ajili yake mwenyewe kutengeneza. Unapotengeneza chakula ukasema leo siweki chumvi, ni kwa sababu kuna namna fulani, kuna ladha fulani nataka kuipata. Unapotengeneza chakula ukasema leo jana chumvi ilikuwa ndogo ndio maana hakikuwa kitamu sana, leo nazidisha chumvi ili kiwe kitamu zaidi, ni kwa sababu kuna namna unataka. So mwanadamu alivyotengenezwa, original design from God himself, Mungu alijua na anajua na kuna kitu anachotaka kukiona. Hicho ndicho anataka, kuna kitu ambacho Mungu anataka kukiona, ndicho kinachosababisha mwanadamu au mtu awe hivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana ukajua hauna chako, mwili ni wa kwake, lakini kule ndani ni wa kwake. Jamani, Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. Sasa cha kuzingatia ni hiki, jana nilisisitiza sana kwamba Mungu alipoumba mwili hakuweka chembe chembe ya dhambi ndani yake. Yesu asifiwe. Haya, Mungu hakuweka chembe chembe yote ya dhambi ndani yake, hakuweka. Hakuwahi kuweka dhambi ndani ya mwanadamu kwenye mwili wake. Kwa nini hakuweka? Ni kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya Mungu. So he will be working just instead. Atakuwa anafanya badala ya nani? Ya Mungu. Kama anafanya badala ya Mungu, hawezi kuwekewa dhambi ndani yake, kwa sababu vitu ambavyo Mungu anataka vifanyike ni vitakatifu. It's very clean. Kwa sababu hawezi kuweka dhambi ndani ya mtu hata kidogo. Nilisema hivi na ninasisitiza leo na nizungumze zaidi kidogo na vijana kuhusu mwili. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mwili hivyo ulivyo, chochote unachokiona ndani yake, Mungu amekiumba kwa ajili yake na kwa faida yake. Jamani, Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. Kimeumbwa kwa ajili yake na kwa faida yake mwenyewe. Bwana Yesu apewe utukufu. Kwa sababu hiyo ni muhimu ukaelewa kila kiungo, every part of your body, every part of your body is just for Jesus, is just for the Lord, is just for God the Creator.
kabisa, si kwa sababu nyingine yoyote ile, si kwa anasa wala uovu wa aina yoyote, hapana. Mwili, kila kitu kilichoko ndani ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kila kilichowekwa. Sasa mwili mara nyingi sana haufanyi kazi, mwili haufanyi kazi bila kuendeshwa. Ngoja niseme tena, mwili haumuendeshi mtu, mtu ndiye anauendesha mwili. Kwa hiyo mwili haufanyi kazi bila kuendeshwa. Ni kama kusema hivi, gari hakuna vile ambavyo bodi ya gari inaweza kwenda kugonga mti bila kuwa imepelekwa na engine. Kwa sababu mwili hauwezi kujiendesha, unajiendesha kwenye maeneo machache sana, lakini hatua za mwili zinatokana na nini? Na aliye ndani, kule ndani, eneo la ndani. Yesu asifiwe. Tunajua bodi pamoja na chassis pamoja na engine na gearbox vinatutafsiria hii ni gari gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo sasa, ukichukua Nissan Patrol, ukachukua ile bodi ya Nissan Patrol ukaweka kwenye chassis, ukaweka engine, ukaweka gearbox, ukaweka na diff ya nini? Ya Land Cruiser. Naomba nikuulize, hivi hii gari ni aina gani? Anakuuliza, hivi hii gari inakuwa ni aina gani? Hii gari ni Nissan Patrol au hii gari ni Land Cruiser? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unayo majibu mwenyewe, lakini kwa ndani hii gari tunajua ili iwe gari inategemea maeneo mawili makubwa au matatu, engine, gearbox pamoja na nini na bodi. Hivi ndio vinaamua hii ni gari gani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakuna vile ambavyo gari inaweza ikaenda ikatembea yenyewe, yaani kwa maana ya bodi. Bodi haiwezi kwenda yenyewe ikajikuta tu ghafla iko moshi. Haiwezekani. Lazima kuwe na mashine inayofanya nini? Inayoiendesha ile bodi. Lazima kuwe na mashine inayoibeba ile bodi. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana ukajua, ukaelewa na ukafahamu ya kwamba mwili wako ni bodi, ni bodi, na ndio maana uzuri inaitwa bodi, ile kwa Kiingereza ndio it is a body. Lakini nisikize, nataka ujue hivi kwamba huo mwili hauendi wenyewe, haufanyi wenyewe, haufanyi tu ili mradi, hapana. Vitu vingi kwenye mwili vinaendeshwa na nini? Na ndani, vinaendeshwa na ule mfano kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni muhimu sana ukajua. Jamani, Yesu apewe utukufu mwingi sana. Ili ujue, usiulaumu mwili wako. Mwili wako hauna makosa. Mwili wako hauna dhambi, wala hauna asili ya dhambi, hauna chembe chembe, wala hauna asili ya nini? Ya dhambi. Mwili ni mtakatifu, uliumbwa mtakatifu kabisa, yaani kabisa, usio na aina yote ya nini? Ya dhambi. Jamani, Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. Ndio maana wewe mwenyewe unasemaga watoto ni nini? Ni malaika, si nani wanaonaga, si vitu gani gani kwenye ulimwengu wa roho. Sawa, wanaona. Haya, tukubali kwamba kweli wanafanyaje? Wanaona. Kwa nini wanaona? Na wakishakuwa wakubwa, hiyo uwezo ya kuona inaendaga wapi? Wakishakuwa wakubwa. Hii ni kusema nini? Kama wakiwa wadogo walikuwa wanaona, ni kwa sababu hawakuwa wanajua kuhusu nini? Si dhambi. Hawakuwa wanajua kuhusu dhambi. Ndio maana waliweza kukaa hivyo, waliweza kuwa basi na hiyo, walikuwa na hiyo bahati ya kuona hivyo hivyo unavyosema kwamba wanaona. Jamani, Mwokozi Yesu na asifiwe. Sasa ni muhimu watu wakajua, usiulaumu mwili wako. Never blame your body. Never blame your body. Never blame your body. Usiulaumu mwili wako. Never, kamwe kabisa usifanye hivyo. Kwa sababu gani? Mwili wako hauna makosa, ndani yake hauna dhambi, wala hauwezi kufanya nini? Kujiendesha wenyewe, hauwezi. Mwili haujaumbiwa dhambi na wala haujaumbwa kwa ajili ya dhambi. Ndani yake haikuwekwa dhambi na wala haujaumbwa ujiendeshe wenyewe, unategemea kuendeshwa. Mwokozi Yesu na asifiwe. Kwa hiyo hii naomba ijulikane na kila mtu. Sasa muhimu ukajua ndani ya mwili Mungu ameweka mambo kadha wa kadha. Kuna mambo machache ambayo Mungu ameweka automatic. Automatic. Kuona hakuhitaji ufundishwe kuona. Kuona, yani kuona macho yaone. Hakuhitaji ufundishwe kwamba sasa Ona, ona sasa, angalia na uone. Hakuna hiyo, hakuna hiyo. Unaweza kufundishwa kwamba hebu angalia huku, angalia huku, usiangalie kwa hivyo, angalia kwa hivi. Lakini kuona, uoni, yani ule uoni, uwezo wa kuona, uwezo wa kuona ufundishwe. Ukiangalia tu automatic umeona. Yesu asifiwe. Uwezo wa kusikia haufundishwi, haufundishwi kabisa, haufundishwi, upo tu. Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. Lakini kula, habari ya kula kwamba tumbo lina njaa, nahitaji kitu kitakachopita mdomoni kuingia tumboni, hii pia ni automatic, haihitaji kufundishwa. That's why kinachofundishwaga ni mtoto kuonyeshwa nyonyo ndio hii. Kakizaliwa tu hivi, inawezekana muda mfupi baadaye kanaanza kutafuta, kanalia ni njaa. Kakiweke watu hapa hivi nyonyo, kanaanza kuvuta. Nani amekafundisha? Hiyo iko ndani automatic, imewekwa. Lakini habari ya kwenda kujua kwamba sasa ni saa ya kujisaidia, hii ni automatic, imewekwa tu, imewekwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akautengeneza mwili, ameuwekea vipindi viwili au vitatu vikubwa mwili, si kule kwenye habari ya mfano kule ndani, mwili una vipindi vitatu. Kwa kule ndani nitakuambia baadaye kinachobadilika, lakini ni hivi, mwili una vipindi viwili au vitatu. Kipindi cha kwanza ni kile cha utotoni, knowing nothing, hivyo anaenda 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 anaenda, anafika age fulani ambayo wewe mwenyewe unaijua, adolescence. Kwenye ile age wanaita ya kubalehe, hapa tayari mwili kuna vile unabadilika. Nisikilize vizuri, kuna vile unabadilika kama unavyojua mwenyewe kisayansi. Biologically mwili unabadilika mara nyingi, wengi miaka kuanzia 9 15 hapa, 9 mpaka 15 hapa kunakuwa na mabadiliko kwa wavulana na wasichana pia kunakuwa na mabadiliko. Sasa watu wengi sana unajua tunaanza kujifariji, yuko tu kwenye hicho kipindi, yuko tu kwenye hicho kipindi. Kwa hiyo kwa sababu yuko kwenye hicho kipindi ndo anaruhusiwa afanye ujinga, ndo anaruhusiwa afanye upumbavu kwa sababu yuko kwenye hicho kipindi. Hapana, Mungu hakuweka hicho kipindi kama mtego. Mungu hakuweka hicho kipindi kama njia ya uharibifu. Mungu hakuweka hicho kipindi kwa ajili au maalum kwa ajili ya uharibifu. No, Mungu aliweka hicho kipindi kwa kazi maalum. I'm going to tell you today, this morning. Sorry. Yes, this morning I will tell you. Iko hivi. Mungu alikiweka hicho kipindi maalum kabisa, hicho kipindi cha mabadiliko kutoka kwenye kitu kinachoitwa utoto na kugrow kutoka hapo na kwa mtu mwingine sasa, ambapo kuna mabadiliko yanayoonekana kabisa kwa dhahiri katika mwili, yanaonekana kwa dhahiri kabisa, si ndani, nje kabisa yanaonekana. Hiki kipindi Mungu amekiweka maalum kiwe ni kipindi cha mwanadamu kukamilisha au kufanya maamuzi thabiti, awe na uwezo wa kujisimamia mwenyewe, sema moja. Namba mbili, awe na uwezo wa kuamua na kutenda bila msaada wa mzazi. Namba 3, awe na uwezo wa kutoa maelezo yake mwenyewe mbele za Mungu. Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Sio muhimu sana kufahamu, Mungu hakuweka hicho kipindi kama mtego. Mungu hakukiweka hicho kipindi ili mwanadamu ategeke, avutwe na kuharibiwa. Hapana, Mungu alikiweka hicho kipindi maalum kabisa mwanadamu apate maamuzi kamili. Na ni kwa kazi gani? Ili mwanadamu apate kuwa na maamuzi ya kwake ya kumuishi Mungu bila kutegemea maelekezo ya nani? Ya baba na mama. Mungu aliweka hivyo maalum ili mwanadamu apate kuishi bila kutegemea msaada wa nani? Wa baba na mama. Aishi kama ambavyo anapaswa kuishi, kama ambavyo Mungu alitaka aishi. Kwa sababu hiyo sasa Mungu anakiachilia hicho kipindi, ni kipindi cha ukomavu, kipindi cha ukomavu. Na mtu anakomaa katika maeneo gani? Angalia, anakomaa kwanza kiufahamu. Kwa habari ya mwili sasa tunazungumza ile habari ya mtu sasa hapo kutoka age ya utoto kwenda ujana. Sasa unaitwa ujana, mimi nasema kwenda utu uzima, kwenda utu uzima ambapo mtu anakuwa na maamuzi yake, kama kusema mwana kukamilika. Sasa sikia, ili mwanadamu afanye maamuzi thabiti ya kumuishi Kristo bila usimamizi wa wazazi, sababu anapokuwa yuko mdogo Hajakomaa kiufahamu. So hiki ni kipindi cha kukomaa kiufahamu, mentally. Anakomaa kiufahamu, alafu anakomaa eneo jingine la kimaamuzi. Fahamu na maamuzi. Sasa si kama tunakwenda sawa sawa. Ufahamu na maamuzi vinafanyikia maeneo tofauti, usichanganyikiwe. Vinafanyikia maeneo tofauti ndani ya mtu huyo huyo mmoja, vinafanyikia ndani ya maeneo tofauti. Ufahamu wake unakuwa tayari, yani umekuwa sasa, umekomani, kuna nafikiri unaelewa hadi unakuwa umeshakuwa sasa kwamba una uwezo wa kuhandle baadhi ya vitu ambavyo zamani alikuwa akikutana navyo analia, sasa ana handle. Vitu ambavyo alikuwa akikutana navyo anavichukulia kawaida, sasa anaanza kufeel mbona kama, yani ni feelings. Sasa hapo anaanza kuwa mtu mzima mwenye maamuzi sasa. Lakini nimesema kiufahamu, lakini kimaamuzi, ili mwanadamu aamue kumuishi Mungu mwenyewe kwa miguu yake. Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo haya maeneo mawili makubwa ndio yanayokomaa. Na kwa habari ya nje anakomaa kwenye kitu kinachoitwa kuwa tayari kulea familia. Sasa kwenye haya maeneo yote, kama ndio maana kitu cha kwanza kinachokomaa ni ufahamu, baadaye maamuzi. Kwa sababu mwili uko tayari kubeba na kulea nini, unaelekea kwenye kulea familia. Tunakwenda sawa sawa. Lazima ufahamu uendane na mwili, uendane na kipindi ambacho mwili unacho. Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo mwili umetengenezwa kwenye mfumo wa ajabu sana. Mwili ukatengenezwa vile. Ni kweli. Sasa niligusa juzi, yes, ilikuwa juzi. Nikasema kwa nini kuna vita kati ya mwili na nini na roho. Na tuliangalia kidogo, nilinukuu kidogo kwenye Wagalatia ile anaposema 5:16, anaposema endeni kwa roho hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Anasema kwa sababu mwili hutamani ukishindana na nini? Ukishindana na roho. Sio unatamani kushindana, no, unatamani ukishindana na roho. Kwa nini inakuwa hivyo? Sikiliza, nikasema hivi ni kwa sababu, au no, sikusema sababu. Sababu yake ni hii, ni kwa sababu, angalia, ni kwa sababu mwili, material zote zilizoutengeneza mwili zimetokana na dunia. Tunakwenda sawa sawa. Kwa sababu hiyo mwili haumjui Mungu. Usichanganyikiwe, tutaenda taratibu, usijali, kila kitu kitakaa clear. Mwili haumjui Mungu, haujawahi kumuona na hautamuona. Mwili haumjui Mungu, haujawahi kumuona, hautamuona, wala hauijui mbingu na hautaingia mbingu. Mwili maisha yake yote ni duniani, full stop, mwanzo mwisho. Yesu asifiwe. Narudia tena, mwili asili yake na maisha yake yote totally ni duniani. Kwa sababu hiyo, kwa sababu mwili haujui habari za mbingu, haujui habari za Mungu, haumuelewi wala hauwezi kumsikia Mungu, unayajua ya dunia. Kwa hiyo kutaka kwake utataka ya dunia, kwa sababu ndio unayojua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitupa neema tutaendelea kesho. Mungu akitupa neema tutaendelea kesho. Nataka tukapata nafasi ya kuomba alfajiri ya leo. Ndio. Mungu akitupa neema tutaendelea kuangalia kesho. Kwa sababu gani? Muda wetu umeisha, lakini kuna mambo bado ya kuangalia kuhusu mwili. Yesu apewe utukufu mwingi sana. Hacha tukapata nafasi ya kuomba alfajiri ya leo, na tunakwenda kumuomba Mungu kama ambavyo tumekuwa tunaomba. Tunamhitaji Mungu sana. Jambo la kwanza tunakwenda kuomba. Wapendwa, tuko hapa si tuombe tu, tunahitaji, tunamtaka Mungu, na tunapomtaka Mungu si tunahitaji kukaa ndani ya uwepo wake. Mwanadamu kwa asili ameumbwa akae chini au ndani ya uwepo wa Mungu, sio nje akae mwenyewe. Hapana, hajaumbiwa hiyo asili. Tunavyoenda taratibu tutaendelea kuelewa katika jina la Yesu. My Father, I thank you for this morning.
Thank you for this time that you gave us, our Father. We thank you for this time, our God. We thank you for your greatest love, that in the love you found their grace. Hallelujah. Oh, my Father, we thank you. Asante kwa neema yako Baba yangu. Oh Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa wema wako na fadhili zako Jehova. Mbele zako Baba yangu na Mungu wangu tumekuja kama tulivyo, hatuna kingine cha kujivunia, hatuna cha kujisifia ila wewe tu, e Bwana wetu na Baba yetu. Mungu mtakatifu, tumekuja mbele zako Bwana katika alfajiri ya leo, Mungu wetu na Baba, tukiomba neema yako kwamba tena Mungu mtakatifu ikawe juu yetu. Roho Mtakatifu wa Bwana, tunakuomba uwe pamoja nasi e Bwana, tunakuomba uwe pamoja nasi tena katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika alfajiri ya leo Mfalme, tunakuhitaji wewe. Tunaomba neema yako Mungu mtakatifu iwe juu yetu tena katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu mtakatifu, tunakuhitaji wewe. Tunakuhitaji sana Bwana, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu, Bwana wangu, tunakusihi Mungu mtakatifu, Bwana wangu, kwamba tunakuhitaji katika asubuhi ya leo. Baba, tumekuja mbele zako Mfalme, umeendelea kuzungumza nasi kwa jinsi ambavyo umetutengeneza. Mungu mwenye haki, tunakushukuru sana kwa sababu ya neema yako Mungu wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu, uweza na mamlaka. Jehova Mungu wangu na Baba yangu, katika jina lenye uweza Yesu, tumekuja kwako alfajiri ya leo Bwana wangu, tunakusihi Mungu mtakatifu ya kwamba Bwana wangu na Baba yangu ukatutokee Bwana Yesu. Tunaomba neema yako Mungu mwenye haki. Baba, tupe neema yako Bwana asubuhi ya leo, tupe neema yako e Baba katika jina lenye nguvu la Yesu. E Mwokozi, Mfalme, Bwana, mwamba na nguvu zetu, tumekuja kwako Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu. Tunakusihi Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, kwa jina takatifu la Yesu. Mwokozi wangu na Baba yangu, ninakusihi sana ya kwamba Bwana uwe pamoja nasi tena alfajiri ya leo. Baba, tunaomba kibali machoni pako Bwana, kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninaomba sana neema yako Bwana wangu na Baba yangu, kwamba Mungu mtakatifu Bwana wangu na uwe pamoja nasi tena katika jina la Yesu. Tunaomba neema yako Bwana katika alfajiri ya leo. Roho Mtakatifu tunakuhitaji Bwana wangu na Baba yangu, ninakusihi sana Mungu wangu na Baba yangu kwamba Mungu mtakatifu Bwana wangu, tunakuonesha huku tena alfajiri ya leo Baba, tunakuonesha huku Baba, tunakuonea kiu Mungu mwenye mamlaka, uketie patakatifu sana Baba yangu na Mungu wangu, tunakuonea kiu e Bwana Baba, tunakuonea shauku, tunakuomba Mungu mtakatifu kwamba Bwana, kwa kuwa ulituumba ili tuishi kwa ajili yako, tuishi kwa makusudi yako Mungu mtakatifu Bwana wangu Baba, ninakuomba sana kwamba Mungu wetu na Baba yetu Bwana mabwana, ukawe pamoja nasi tena Yesu. Tunaomba Mungu mtakatifu kwamba Bwana ukatupe kibali machoni pako Yesu, tupe kibali kwako e Bwana Baba, ukatukubali Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba ukatukubali e Bwana, wanaume kwa wanawake, Mfalme, ukatupe kibali machoni pako mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu e Bwana, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kibali machoni pako Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uweza. Baba, tunaomba kibali machoni pako alfajiri ya leo, Mfalme, wanaume kwa wanawake Bwana, tumenyenyekea mbele zako. Oh Bwana wangu na Baba yangu, tunaomba kibali kwako Baba, tunaomba kibali mbele zako Mfalme wa amani, tunaomba kibali machoni pako e Bwana, katika jina lenye nguvu la Yesu, mwamba Mwokozi na nguvu zetu Bwana wangu Baba, tunakuhitaji wewe katika jina lenye nguvu la Yesu. Bwana wangu na Baba yangu, ninakusihi sana kwamba Bwana mabwana ukatukubali Bwana wangu Baba, tupe kibali machoni pako Mfalme alfajiri ya leo Bwana wangu, tunaomba kibali Baba yangu na Mungu wangu katika jina la Yesu, tunaomba kibali machoni pako Bwana wangu Baba, ninakusihi Mungu mtakatifu kwamba Bwana wangu na Baba yangu ukawe pamoja nasi tena Mfalme, tupe kibali Bwana, tupe kibali Bwana wangu na Baba yangu. Baba, tunahitaji kuishi kile unachokitaka wewe, tunahitaji kuishi Bwana ile mpango, nia, madhumuni na makusudi yako Bwana wangu, katika jina lenye nguvu la Yesu. Mwokozi, Mfalme, mwamba na nguvu zetu, Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba ukatupe neema Bwana wangu Baba, tunakusihi Mungu mtakatifu ukatupe kukuishi wewe Bwana duniani, Tengeneze Bwana vile upendavyo Mfalme, tuishi kile ambacho unakikusudia duniani kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana, kiinue kile kizazi ambacho umekikusudia Mfalme, inua kile kizazi Bwana cha wakutafutao, kizazi cha wakupendao, kizazi cha wanaokuishi wewe, kizazi Bwana cha wale wakupendao, kizazi cha wakutafutao kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kama ambavyo Bwana mwenyewe umesema, kama ambavyo mwenyewe Bwana wangu na Baba yangu umeahidi ya kwamba unataka kukiinua kizazi Bwana, utakuinua majitu ambayo Bwana katika hayo Mfalme Bwana utaihudumia dunia katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, nataka kukiinua kizazi ambacho ndani kwa kupitia hicho kizazi Bwana utaishughulikia dunia. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Baba, tunaomba neema yako alfajiri ya leo. Wako watoto wako mbalimbali ambao Bwana wameungana pamoja nasi Bwana kwa njia ya mtandao wakiendelea kuomba Bwana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Bwana, ninaomba neema yako na iwe juu yao, neema yako na iwe juu yao in their room, oh Bwana Baba, katika vyumba vyao, in their rooms, oh Father, in their rooms, oh Father, in their homes, in the name of Jesus. Oh my Father, my Father, Baba, ninaomba Mungu mtakatifu katende in their house. Let the house be full of your grace, oh Father, be full of your glory, oh Father. My Father, please, hallelujah, manifest within them, manifest within the house, manifest within the family, in the name of Jesus. Baba, ninaomba neema yako na kuomba Bwana wangu wale ambao wamejitoa kutafuta uso wako Yesu, naomba Bwana wangu ukawape neema, wape kwa watu wenye nguvu Bwana, ukawatie nguvu Mfalme amani. Bwana, waishi kwa ajili yako, tupe neema ya kuishi kwa ajili yako Mfalme. Wako watu ambao wana uchungu ndani yao, wana kiu ndani yao, wanakuhitaji Bwana, wako na kiu ndani yao kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Bwana, naomba neema yako na iwe juu yao, neema yako na iwe juu yao, neema yako na iwe juu yao. Bwana wangu, nakuomba Mungu mtakatifu, Bwana wangu, hata kama kuna mahali ambako walikuwa wameshinda kuvuka, Yesu wape kuvuka Bwana alfajiri ya leo, wape kuvuka na kwenda ng'ambo kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Bwana wangu ukawape neema. Yesu, naomba Bwana wangu inua Bwana mioyo yao Mfalme kwa jina la Yesu. Naomba Bwana wangu ukarekebishe hali ya mambo ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba neema yako Bwana, neema ya matengenezo, tuishi kwa ajili yako Mungu mtakatifu, tuishi kwa faida yako Mfalme katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu, kila mahali tuwapo na kila tufanyacho Bwana Baba, tuishi kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kama Mungu mtakatifu Bwana ukatupe neema. Bwana, tuishi kwa ajili yako Mungu mtakatifu Bwana wangu, tuwe faida yako. Kristo Bwana Baba, isiwe kwamba umetoa uhai wako bure. Yesu, tunakuomba Bwana, fanya matengenezo. Bwana wangu, nakuomba Mungu mtakatifu ya kwamba Bwana mabwana ukatende. Mungu mtakatifu, nakuomba Bwana wangu na Baba yangu katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana Mama Mungu mtakatifu ukajidhihirishe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu, naomba ukadhihirike, Mfalme wetu na Baba yetu, tunakuomba sana neema yako Bwana nayo juu ya kila mmoja katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Bwana, wanaume kwa wanawake, Roho Bwana tunaomba ukadhihirike huko kwa jina la Yesu. Acha uweza wako na nguvu zako zikawe dhahiri ndani ya watu wako Bwana, tangu leo na kuendelea katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Bwana wangu, Baba yangu, nakuomba Mungu mwenye haki, Bwana wangu ninakusihi Mungu mtakatifu kwamba Bwana wangu ukadhihirike katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu aliye Bwana mwamba Mwokozi na nguvu zetu, Mfalme tunakusihi Bwana wangu na Baba yangu, Bwana wape Bwana Mungu mtakatifu kwa watu wasiokuwa kawaida. Utupe neema kwa watu wasiokuwa wa kawaida, ukatupe neema Bwana kwa watu tofauti, watu waliojaa neema yako, watu waliojaa ushindi wakiishinda dhambi, watu waliojaa ushindi wakiishinda dhambi na kumshinda shetani na majaribu yake katika jina la Yesu. Bwana wangu, tunakuomba nguvu yako iwe ndani yetu, ukatujaze Roho wako Mtakatifu Bwana, na uweza wako uwe dhahiri ndani yetu. Bwana, ukatujaze kwa Roho wako Mtakatifu sana. Bwana wangu, nakuomba ukatujaze kwa Roho Mtakatifu. Bwana wangu, tunaomba na nguvu yako ikawe ndani yetu katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu. Baba, tunakuhitaji wewe kwa jina la Yesu. Mpendwa, mahali ulipoomba, omba, omba mahali tulipo, hapo hapo tu mahali ulipo, endelea kuomba katika jina la Yesu. Roho wa Bwana tunakuomba Baba, ukadhihirike mfalme ndani na katikati yetu kwa jina la Yesu. Ukadhihirike Roho wa Bwana, ukadhihirike Roho wa Bwana, ukadhihirike Bwana ndani yetu katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu kadhihirike kipekee. Jehova dhihirike Bwana, dhihirika Mungu mtakatifu kwa namna ya ajabu kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninaomba sana neema yako Bwana, neema yako Mungu mtakatifu Bwana wangu. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu Bwana wangu, Baba ninakuomba sana kwamba Jehova ukadhihirike Bwana wangu, Jehova ukaonekane Bwana katika jina la Yesu alfajiri ya leo. Mungu mtakatifu, tokea kwa watoto wako, tokea kwa watu wako, tokee Bwana Yesu, ukadhihirike kipekee kwa namna ya ajabu Bwana, kwa uwezo na nguvu yako, na iwe Bwana Mungu mtakatifu ndani yetu kwa dhahiri kwa jina la Yesu. Gusa watu wako mahali walipo, neema yako na iwe juu yao. Roho Mtakatifu nakuomba Bwana ukawatawale, tamalaki Bwana kipekee kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Bwana ukajidhihirishe, Baba ukadhihirike Bwana wangu na Baba yangu katika jina lenye nguvu la Yesu. Bwana wangu, ninakusihi sana kwamba Mungu mtakatifu ukaonekane, dhihirika ndani ya watoto wako Bwana mabwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakuomba ukadhihirike Bwana kwa watoto wako katika jina lenye nguvu la Yesu, Mwokozi, Mfalme, mwamba na nguvu zetu, Baba yangu na Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Jehova ukaonekane, Jehova ukadhihirike kwa jina lenye nguvu la Yesu. Naomba watu wako wakajae Roho, watu wako wakajaze Roho Mtakatifu Bwana, nguvu yako ikawe ndani yetu. Acha tujae Roho yako Mtakatifu ndani yetu Bwana. Baba, tupe kujaa Roho, tupe kujaa Roho, tupe kujaa nguvu, nguvu zako na ziwe ndani yetu. Roho Mtakatifu tunakuomba ukajidhihirishe. Yesu tunakuomba, tusio watu wa kawaida, tukiwa kazini Roho yako inabubujika ndani yetu, nguvu yako inabubujika ndani yetu. Bwana, tukiwa ibadani nguvu yako inabubujika ndani yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Roho yako Mtakatifu Bwana akatamie maisha yetu, akatamalaki mioyo, akatamalaki fahamu, akatamalaki kila kitu Bwana, kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana Mungu Mtakatifu, Bwana wangu na Baba, nakusihi Mungu wangu na Baba yangu, Bwana, kwamba ukadhihirike katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba sana Mungu mtakatifu Bwana wangu, Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, mimi ninaomba neema yako na iwe juu yetu Bwana, katika jina la Yesu. Baba, ninaombea watu wako mbalimbali ambao Bwana wako na mahitaji mbalimbali. Saa hii Bwana amekuja nayo mbele zako. Bwana, wengine kuna ugonjwa katika miili yao. Yesu nakuomba Bwana ukaondoe hiyo shida katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wako wengine ambao wanateseka na hormone imbalance. Yesu nakuomba Bwana watokee, wamekunywa dawa mpaka wamechoka. Roho wa Bwana nakuomba watokee Bwana Yesu, nakuomba ukawatetee, ponya hiyo miili ya Bwana, ponya huo mfumo kwa jina la Yesu, mfumo wa uzazi uliopata shida, Yesu nakuomba ukauponye kwa jina la Yesu aliye hai. Huyo mwenye hiyo shida, Yesu nakuomba ukamponye akawe mzima kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Naomba Bwana ukamponye Bwana yule mwenye changamoto ya uvimbe, Yesu nakuomba Bwana ukamponye. Ameandikiwa operation lakini mara kwa mara inafeli, maana pressure iko juu. Roho Bwana kuomba ponya kabisa kwa jina la Yesu aliye hai. Ponya huo uvimbe uondoke, ondoa huo uvimbe kwa jina la Yesu, mponye huyo mtu, ponya huo mwili wake kwa jina la Yesu, akakutukuza wewe Bwana kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Jina lenye nguvu, waje kusumbuliwa na diabetes kwa jina la Yesu Kristo, ondoa hiyo shida ndani yao, ondoa Bwana kwa jina la Yesu. Wenye changamoto za mifupa, magoti yanasumbua, miguu inasumbua, Yesu naomba ukaponye. Wenye shida ya uti mgongo, spinal cord zimepata shida, Yesu naomba ukaponye, ponya mifupa hiyo uliumba wewe, unaweza kuiganga. Yesu nakuomba, ondoa maumivu, ondoa mateso hayo, wameambiwa diski zimesagika, Yesu ponya, unaweza kuumba zingine. Yesu ganga kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, wale changamoto ya kiufahamu, Bwana, wako na shida, wengine ni wanafunzi, changamoto ya kumbukumbu inawasumbua, hawana kumbukumbu. Roho Bwana kuomba wape neema ya kukumbuka, warudishie kumbukumbu, warudishie akili zao, warudishie Bwana. Na wengine wameibiwa kipepo kwa jina la Yesu aliye hai, waliibiwa kichawi, rudisha kwa jina la Yesu, irudishwe ndani yake kwa jina la Yesu. Nakemea hiyo nguvu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, hiyo roho inayokaa ndani Yake. Roho ya kunguru toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, achia katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yangu nakuomba ukagusa na kufungua, ukagange na kuponya katika jina la Yesu. Bwana, leo tuna changamoto za kiuchumi, ponya Bwana mifumo yao ya uchumi, ganga wewe Bwana, wako ambao wameingia kwenye shida, usukule, roho ya usukule imewaingia, wanateseka. Yesu naomba Bwana ukawaponye, toa usukule hao waliowachukua, wanawatumikisha, wafanye kazi badala yao kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Bwana kuomba ganga, ponya kwa jina la Yesu. Yesu nakuomba ingilia kati ili tuwatenda mfalme katika jina la Yesu. Roho Bwana kuomba ukadhihirike kipekee katika jina la Yesu. Bwana wangu nakuomba ganga kwa jina la Yesu Kristo, hiyo mifumo ya kiuchumi Yesu ukaiponye, ganga Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai. Roho Bwana kuomba tamalaki, tunakamata hizo roho zinazoharibu uchumi wa watu wako kwa jina la Yesu, tunazisambaratisha, haribika kwa jina la Yesu. Roho inashindana na biashara hizo kwa jina la Yesu, toka, una mamlaka, haribiwa, toka nguvu ya ilizi, toka nguvu ya ushirikina, hiyo damu ya mbuzi, damu ya kuku waliomwaga kwenye eneo la biashara yake ili kuharibu biashara hiyo, toka kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho Bwana kuomba ukatamalaki. Baba ninakuomba ukawalinde. Baba ninakuomba ukawatunze mikononi mwako. Na wakabidhi watu wako mikononi mwako Bwana alfajiri ya leo. Yesu nakuomba ukawalinde wanapoingia na wanapotoka. Naomba Bwana ukae pamoja nao, wakatunzwe mikononi mwako Mfalme, wakaendelea na kudumu kuwa salama katika jina la Yesu. Naomba Bwana wangu ukawalinde, watunze kabisa wanapopanda magari na vyombo vingine vya usafiri kwa ajili ya kwenda makazini. Yesu naomba ukawatetee, waende salama na kurudi salama katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi na Bwana wetu. Baba asante, maana unatenda, utoka pamoja nao. Yesu ninakubariki na kukuinua katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana ambaye umeungana pamoja na sisi katika asubuhi ya leo. Mungu amekupa neema, tumeendelea kuwa pamoja. Nikuombe Mungu akubariki sana sana. Mungu na akubariki, ninakuombea. Bwana akubariki. Mazingira leo yamekuwa changamoto kidogo, but tomorrow tutakuwa tukiendelea vizuri katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana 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 ambaye umeungana na sisi kwa njia ya mtandao. Mungu akubariki. Nasema tena, Mungu akubariki. Wewe hautakuwa wa kawaida. Aishivyo Bwana Mungu wa mbingu na nchi, hautakuwa wa kawaida katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Amen.